Moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezima jaribio la waasi wa M23 waliotaka hapo jana kutia mikononi mji wa Karuba katika wilaya ya Masisi. Ripoti zinasema jeshi la Kongo lilizilenga kwa makombora ngome za waasi hao waliokuwa tayari wameingia kwenye mji huo ulioko umbali wa kilomita 18 kaskazini mwa mji wa Sake ambako raia wanaishi katika hali ya wasiwasi. Benjamin Kasembe, mwandishi wetu kutoka Goma, anaeleza zaidi.
Katika siku za hivi karibuni waasi hao wa M23 wamesonga mbele hadi kwenye barabara ya Mushaki inayoelekea kwenye mji mdogo wa Karuba ambako mapigano makali yaliripotiwa jana na ambayo yameendelea hadi leo mchana kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23. Vyanzo vya ndani vimeelezea kuwa waasi hao walitimuliwa katika mji huo wa Karuba baada ya kuvurumishiwa mizinga, hali iliyoongeza hofu kubwa kwa raia wanaoishi katika vijiji vya kando ikiwemo mji mdogo wa Sake. Leopold Muisha ni afisa mkuu wa asasi za kiraia wilayani Masisi.
Hata kama mabomu inasikilikana kabisa, raia wanabaki kwa msimamo, wakiomba tu government ipiganishe ili iweze kufukuza adui aende mbali, ili watu warudi makwao.
Hata hivyo, katika mji huo wa Sake ulio kilomita 18 karibu na eneo la mapigano, mabomu yameanguka kwenye nyumba za raia kwa wiki moja sasa na kuongeza wasiwasi kwa wakazi hao ambao baadhi ni wakimbizi wa mapigano hayo yanayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo linaloungwa mkono na makundi ya vijana wazalendo kama wanavyoelezea hapa.
Ate adui afike sasa ni hapa hapa tunapigania mwingine yetu, hatupenda hii mwingine yetu ipotee hivi hivi, hata teke mabomba siku wapiga, sisi tuko tu hapa hapa si.
Tunaishi kwa woga sana, manake ni kusaa inaanza piga tunaanza tawanyika tu, kusema tu vipige tu ni hatuko tukivisikia tutawaza tena kitaangukia hapa, tunabakia tu kule musoko.
Hanji Sabini ni baba aliyempoteza mkewe baada ya bomu kuanguka kwenye nyumba yake katika mji wa Sake ambamo raia wengi sasa wameamua kuishi katika kambi za wakimbizi nje kidogo na mji wa Goma.
Kwanza bumu ilipiga hapa ndani ya quartier Birere 1, ikiua bibi yangu, ikiua na dada yangu. Na hii ni bumu ya pili. Bumu ya pili ipiga ndani ya toilet. Toilet imeharibisha vile manyumba vile vile, ukoona vile vile nyumba zinaharibika, ni bumu vile vile haribisha.
Wakati huo huo, jeshi la Kongo FARDC lilitumia ndege isiyokuwa na rubani kwa kuiripua ngome muhimu ya waasi hao katika eneo la Kahe kwenye viunga vya mji wa Kichango wilayani Masisi, ambamo M23 wameongeza idadi ya wapiganaji wake. Kundi hilo la M23 limetangaza kufariki kwa maafisa wao wawili ambao walikuwa wakishika doria kwenye kambi hiyo ya kijeshi. Hadi kufikia mchana huu, ndege za kivita aina Sukhoi zimeonekana kwenye anga za mji wa Goma zikielekea katika mji mdogo wa Mushaki ulio kilomita 30 kutoka Goma, ambako milio ya risasi inaendelea kusikika.